Tuangalie mahangaiko ya aina ya kwanza ya binadamu, ya kimwili. Binadamu ana mahangaiko mengi sana kimwili, ikiwa ni pamoja na magonjwa. Magonjwa yapo mengi ya aina mbalimbali, yanamtesa binadamu, uzima wake unatishiwa. Kuna mahangaiko ya aina mbalimbali, kuna ulemavu, kuna upofu, kuna kutosikia, kuna bubu wasioweza kusema, lakini pia kuna majeraha mbalimbali ya kimwili, vidonda na kadhalika. Kuna mahangaiko mengine kwa mfano ya kiu, njaa na kadhalika. Yesu aliwaonea huruma wagonjwa akawaponya katika mahangaiko yao ya kimwili. Yesu alimponya kiziwi na bubu. Mfano mzuri, Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 34. Yesu alimponya kiziwi na bubu. Tena aliwapa chakula watu wenye njaa. Mathayo 6 mstari wa 34. Jambo ninalowaomba mashemasi wetu ambao mtakuwa mapadre na mapadre mliopo, basi tutambue kwamba mapadre tuna kazi ya kuwaponya wagonjwa. Tuna wajibu wa kuwaponya wagonjwa. Kumponya mgonjwa sio lazima ufanye muujiza wa ajabu, sio lazima upige kelele za ajabu. Kumponya mgonjwa kunahitaji nguvu zako, kunahitaji akili yako. Kumponya mgonjwa kunahitaji nguvu zako, kunahitaji akili zako. Kisaikolojia unaweza ukamponya mgonjwa, lakini pia katika hali na mali, katika fedha zako. Kama unashindwa kufanya muujiza, unaweza ukampa huyo mgonjwa fedha aende akatibiwe hospitalini apone. Yesu alipoguswa pindo la vazi lake na yule mama aliyekuwa anatokwa damu miaka karibu 18, Yesu alianza kusikia kwamba nguvu zake zinamtoka, zinapungua, na akauliza, ni nani aliyenigusa? Na watu mitume wenyewe wakashangaa kwanza, wewe watu, umati wote huwa watu, alafu unauliza nani aliyekugusa? Yesu aliuliza vile kwa sababu ameona nguvu zake zinapungua. Kumbe sisi kama mapadri tunapowagusa watu kwa kuwaponya, kuwasaidia, nguvu zetu zinapungua. Lazima tujitoe. Unapojitoa nguvu zako zinapungua, na kwa kujitoa ndio tunaweza kuwaponya wagonjwa, tunaweza kuwasaidia watu wenye shida. Padre uweze katika, yani uwekeze. Padre uwekeze. Mapadre wapya muwekeze katika kuwaombea wagonjwa. Mapadre wapya muwekeze katika kuwaombea, kuwatembelea na kuwasaidia wagonjwa, lakini pia katika kuwafariji kwa hali na mali. Tunao wajibu huo mapadre. Tusikwepe wajibu huo.